Waiona ana kwa ana. So ufisadi ni nini?
Ufisadi ni kukula hongo au rushwa na kupuuza wito wa rais
anapoonya viongozi waache kutumia mali ya umma
kupiga siasa ya rais.
Isitoshe, ufisadi pia inaweza definiwa kaa cha kueat tax ya raia
or simply kutumia pesa ya kukarabati barabara, kukula na baba raha ya barabara. So conclusively, ufisadi ni wizi wa mali ya umma katika mashirika ya serikali
or simply upokeaji au utoaji wa hongo.
But wait, corruption pia ni kukosa kuchukua hatua mwafaka ufisadi utendekapo. Now, who are the key players kwenye kiwanja cha ufisadi? Ni wewe?
Hapana, ni wewe.
Hapana.
So you see, hakuna yeyote anakubali kuitwa mfisadi.
But the fact is that mimi na wewe, we are all caught in a bleeding web crafted by this demon called corruption.
And if you had put a chorus on this piece,
then the word ufisadi will be repeated over 1,000 times because our nation is bleeding.
See? Creative anajaribu kucreate a piece ili apate cha kueat, lakini wapi?
Hit ya corruption haraka na choma dream yake ya kuhit even before ingie studio kurap juu ya beat.
Mkulima na anapanda mbegu akihope for a good yield.
Lakini just after the rains,
he is seen crying in pain, looking at his crops sitting because
the fake fertilizer he used was donated to him after the money that was supposed to buy legit fertilizers disappeared in the grimy hands of corruption. So that is the murky situation you are surviving in, His Excellency.
Lakini hatuwezi kufa pamoja tukiangaliana.
Au vipi?
Ufisadi ni kama mchezo ishakuwa rafu.
Na ndo maana we all have to become referees, kwani tukinyamaza
kiwanja kitajaa
na adabu juu binadamu ashakosa adabu.
So head of finance akitisha kickback kutoka kwa contractor amewin tender.
Piga firimbi.
Headmaster na akipewa do ya kujenga classroom, halafu ajaribu kuchenga wananchi baada ya kupiga signatory wa CDF backpass.
Piga firimbi.
This fight can be won if we unite. So
Concordia overload gari alafu kwa roadblock ameongea fiseti ndio safari iendelee.
Piga firimbi.
Na je, procurement officer akipiga accountant kanzeti ndio acheze na supplier?
Piga firimbi.
Hii field kidogo inatisha. But
our steady goalkeeper
President Uhuru Kenyatta has already blown his whistle.
So wananchi msiogope.
Msitishe na naiba mali ya umma kisha anasema eti
mtadu.
Let us all rise above tribes and religions in the fight against corruption. Remember, by becoming whistleblowers, we can manage this damage before our economy turns into garbage.
Na kwa sababu ufisadi ushaleta mchezo mbaya kwenye uwanja huu,
sisi sote tuwe marefa kuangamiza janga hili kuu. Poetry After Lunch, Kenya Cultural Center.
Tuwape makofi.